Tupate maarifa sasa, lazima tujifunze. Amina wapendwa. Kwa hiyo penda kujifunza kwa Mungu upate mambo mengi, maarifa mengi ya kusaidia. Kuna mambo wakati mwingine tukiyaomba shetani huwa anazuia yasifanikiwe. Amina. Kama tunavyojifunza kwa Daniel kwamba aliomba maombi yake yakaenda kuzuiwa hapo angani na watu wanaojiita wafalme wa anga. Lakini kwa sababu ya kuwa mwenye haki wa Mungu, Mungu akatuma yule malaika wa vita Mikaeli akaja kupiga yale mapepo angani pale, mpaka maombi ya Daniel yakapata upenyo akafika kwa Bwana. Ndio yalipopata upenyo ndio tunasoma Daniel wakati wanapanga kumtupa kwenye tanuru la simba ili wamtafune, kwa sababu maombi yake tayari yamejibiwa. Alipotupwa wale simba badala ya kumtafuna ndio wakakaa naye pembeni, anawashikashika tu zile nani, anawashikashika tu manyoya, anawachezea simba. Wale walikuwa ni wakali, yani mtu akirushwa hajafika chini ameshamalizwa. Lakini Daniel hakutafunwa, maombi yake yalifanyaje? Alipenya. Kwa hiyo shetani huwa anajaribu kuzuia. Amina. Kwa hiyo kuna mambo yetu mengine, maombi yetu mengine, ukisimama kwenye haki kabisa huko vizuri, yanaweza yakajaribu kuzuiwa na shetani, lakini kwa sababu ni mwenye haki, Mungu atahakikisha maombi yako yanamfikia. Lakini kuna maombi yetu mengine, yani natamani leo nikifundisha uandike, ili kusudi hata ukifika nyumbani kwako, hata siku nyingine wewe unayapitia hayo mafundisho, yatakusaidia sana. Amina. Kuna maombi yetu mengine ya mambo tunayoyatamani kuyaishi na kuyafanya, mengine hatupati majibu yake, si kwa sababu shetani amezuia, ni kwa sababu ya sisi wenyewe hatufati kanuni za Mungu. Majibu ya maombi yako, majibu kutoka kwa Mungu yana kanuni zake. Sasa makanisani watu wakihubiriwa injili kama hii inayoenda kuihubiri leo, wengi wanapata tabu sana. Lakini heri yako wewe unayepata tabu afu ukavumilia ili kusudi kesho uwe mtu mwingine. Lakini kuna wengine wanaonaga shida, wengine wanakata tamaa, wengine wanachukia kabisa, wengine wanadharau, wengine wanatukana. Lakini kumbe hapo ndipo penye mafanikio yako. Bwana asifiwe sana. Kama mama anavyokuwa mjamzito, anajua kabisa kwamba nikienda hospitali kujifungua kwangu hata kama ni salama, lakini maumivu yake ni shida. Lakini naweza nikafanyiwa operation nikachanwa na visu, nitapata maumivu, lakini abaki nyumbani kwa sababu ya kuwaza hayo kwamba anaogopa, anakwenda hospitali huko huko ili afanye nini? Arudi na mtoto, arudi na mafanikio. Sasa hizi injili hii, haya mambo haya nayokwenda kuyafundisha sasa hizi, haya ni ya muhimu sana kwenye maisha ya mtu, na ndiyo yanayolisimamisha kanisa la Bwana ambalo ni mimi na wewe. Amina. Kwa hiyo wakati mwingine tusipende sana, kwa sababu wakati mwingine unajua hata mtume, kama unamsikilizaga mtume Apostle Mwamposa anasemaga hivi, kuna watu wako hapa wanaabudu hapa pale kwake pale miaka mingi, lakini tatizo lake halijawahi kufunguliwa. Amina. Ila kuna watu wanasikiliza tu huko mbali, hata hapa hawajawahi kufika kwenye TV na redio, wanafunguliwa. Na wengine wanatoka mbali, anakuja siku hiyo hiyo kutoka mbali huko, siku hiyo hiyo moja anaenda anafanikiwa. Unajua kuna nini hapo? Yule mtu anaishi kwenye kanuni, alafu mimi niko pale pale, lakini sipo kwenye kanuni zitakazonifanya nifanyeje? Nipokee kutoka kwa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haya mafundisho, ndio maana Mungu alisema hivi wakati Paulo anamwambia Timotheo, akasema hivi, ninakuagiza wewe kijana wangu Timotheo, nenda ukahubiri injili kwa jina lake Yesu. Kwenye maeneo mengine yanayotakiwa kuonya, onya. Sehemu nyingine kemea tena kwa ukali. Sehemu nyingine fundisha. Kwa hiyo injili kuna nyingine utaikuta hapa ni ya kukemea, nyingine utaikuta ni ya kufundisha, nyingine utaikuta ni ya kuonya. Kwa hiyo usije ukategemea injili moja.
Ya kusema tu ubarikiwe tunaenda mbinguni, afu kumbe upokee chochote. Tunatakiwa tuishi kwenye kanuni ya Mungu. Hapa tumeimba kwamba mkono wake ni mkuu sana, Mungu unaweza. Mkono wake ni mkuu sana, haujawahi kushindwa. Kwa hiyo kushindwa kwingine kunakuwa kunasababishwa na sisi hatupo kwenye kanuni sahihi. Amina. Sasa ni vizuri ukayajua haya ili uyaishi, alafu muone Bwana. Na usipoyaishi haya, wanaoyaishi utakuwa unaona matokeo makubwa kwao, watafanya miujiza mikubwa. Ile ahadi ya Yesu ya kwamba mkiishi kwa imani mtafanya mambo makubwa kuliko hata niliyoyafanya mimi nikiwa duniani, watayafanya hayo. Alafu wewe kwa sababu haupo kwenye sehemu sahihi ya kanuni za Mungu, utaanza kusema yule kile hapa, yule Freemason, yule pale, amna, hawa ndo wale wale. Nataka nikwambie hivi, ukisimama kwenye kanuni za Bwana, wewe sio wa hivyo ulivyo. Wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Amina. Wewe unatakiwa yale waliofanya kina Elia, kina Elisha yawafanyike kwako wewe. Yaani wewe uwe ni sababisho la watu kumfurahia na kumpenda Mungu na kumwamini hata waokolewe. Ndio Mungu anachotaka. Amina. Lakini sasa kuna kizazi fulani kipo hapa saizi. Tukisema kizazi, watu wanakimbilia vijana. Sisi wote tunaishi kwenye kizazi hicho hicho. Unatakiwa utembee kwenye kanuni, mpendwa. Usipokuwa kwenye kanuni, nataka nikwambie unamezwa na dunia. Haleluya. Kwa sababu hao watu wako makini kuhakikisha kila itwapo leo wanapanga mipango mikubwa ya kuliangamiza kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usione hizi simu, haya mambo ya utandawazi, si mambo gani yanakuja. Sasa hivi unaweza ukakuta katoto kadogo kabisa kama hivi vitoto vyetu hivi. Unaweza ukakuta kako toka asubuhi kanaangalia TV mpaka uende ukafukuze. Kako tayari kalale mpaka saa 6 usiku kanaangalia TV. Wewe unadhani pale kuna nini? Kuna kitu kwenye ile TV, kwenye yale mambo wanayoyatengeneza. Amina. Humu kwenye simu. Wewe hapo nakwambia hivi, ikiisha simu yako charge, akukaliki hapo. Ikiisha hapo sasa hivi salio, nataka nikwambie hata mtu akikupa 1000 uwe upiti pale kwa mantilie, utaenda kuweka vocha. Uone kwamba kuna mvuto ambao sio wa kawaida. Yaani niko tayari nife njaa, nishinde njaa, lakini simu yangu iwe na hela, iwe na salio. Kwa sababu gani? Nataka niperuzi mambo ya dunia. Haleluya. Tuko kwenye wakati mgumu wapendwa. Tunahitaji kuomba sana, lakini tunahitaji kuzijua kanuni za Mungu. Kwa hiyo somo letu andika, fuata ili maombi yako yajibiwe. Kanuni za kufuata ili maombi yako yajibiwe. Haleluya. Mathayo 7:7. Andika Mathayo 7:7. Andiko hili linafahamika sana. Bwana asifiwe sana. Andiko hili linasema, ukiwa unaona tena, afu vijana mwe mnasoma Biblia kwa spidi. Na mjue, mjifunze kufungua Biblia kwa spidi. Ndio tutajua kwamba tuna vijana wenye nguvu. Sio wanasoma tu beda. Amina. Au kwa sababu ndio anakuwa na mic. Ah, we toa sauti huko huko. Unasikia po? Unatoa sauti huko huko hata kama yeye unasoma haraka vijana. Mathayo, nimesema Mathayo 7:7. Inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kufuata ili maombi yako yajibiwe. Bwana asifiwe sana. Yaani leo nafundisha, leo hapa sihubiri. Nafundisha kwenye kipengele kile ambacho Paulo alimuelekeza Timotheo, nimechukua chako leo cha kufundisha. Haleluya. Ombeni Nanyi mtapewa. Kumbe tunapoomba kwa Mungu tunatakiwa tufanyeje? Tupate. Kumbe tukiomba kwa Mungu tunatakiwa tufanyeje? Tupokee. Lakini ni kweli kwamba kila tukiomba tunapewa? Ni kweli kwamba kila unachokiomba unapokea? Sasa yamkini kukawa na kizuizi, lakini kizuizi cha shetani nimekwambia, ukiishi kwenye kanuni, Mungu anahakikisha kinatoka. Ila ukiwa umeharibu kanuni, hapo sasa Mungu mwenyewe anashindwa kukujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu anatakiwa sisi tukiomba tupate. Lakini kwa nini hatupati? Yakobo 4:3. Yakobo 4:3. Kipata, yani wewe ukipata tu unasoma. Hapa ili twende haraka. Yakobo 4:3.
Yakobo 4:3 inasema,
Amina.
hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Amen. Yakobo 4:3 hiyo. Kumbe tukiomba tunatakiwa tupate. Amina. Lakini Yakobo anasema tunapoomba tupati kwa sababu tunaomba vibaya. Kuomba vibaya maanake tunaomba nje na kanuni. Amina. Kwa hiyo tunatamka maneno kwamba yafike kwa Mungu tupokee majibu, lakini kumbe hatutembei kwenye kanuni zinazomfanya Mungu aachilie majibu kwetu. Mnaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya, hamtembei kwenye kanuni. Bwana asifiwe sana. Sio kwamba hatujaokoka. Unajua kuna walokole wamefika hatua wanafikiri kwamba labda yeye hajaokoka vizuri, anaanza kukumbuka kwamba hivi sala ya toba niliongozwa wapi? Yaani umeokoka vizuri kabisa ila haupo kwenye kanuni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ambazo tunatakiwa tuzifuate ili maombi yetu yajibiwe. Mpendwa, mkono wa Bwana haujawahi kupungua. Sawa? Una majibu ya kila swali, lakini kanuni ndo zinazotupa shida. Sasa mafundisho mengi ya sasa hivi ya makanisa na watumishi wengi wa Mungu, neno nalo limekuwa changamoto. Yaani watu nao wanakuwa kuwa tu kwenye imani. Bwana asifiwe sana. Sasa usipomjenga, yani sisi hapa tusipokujenga wewe kwenye hizi kanuni, manake wewe hautakuja kufurahia wokovu. Alafu utakuwa unaona wokovu kama ni kitu tu cha kawaida kabisa. Alafu Mungu utaamini kama ana nguvu. Amina. Lakini kumbe ukiwa kwenye kanuni, nataka nikwambie, ukisema kwa jina la Yesu hakuna kitu. Kwa sababu Biblia imesema hivi, kwa jina la Yesu kila kitu cha mbinguni, cha duniani, cha chini kuzimu, kila ulimi unakiri na kila goti linapigwa. Ndio maana ukiita Baba katika jina la Yesu, kule mbinguni malaika wote, yaani kwa sauti yako hiyo, kama ukitembea kwenye hizi kanuni, kwa hiyo sauti unayoanza kusema Baba katika jina la Yesu, malaika wote wanakuja hapa, kila goti litapigwa. Alafu sasa ndo Mungu anasikiliza unasemaje. Kila goti linapigwa kwa ajili ya hilo jina uliloliita la Yesu. Sasa tunaliita jina la Yesu, afu kuna mambo yanaendelea kuwa shida kwetu. Kanuni hizi tuzifuate wapendwa, zitatusaidia sana. Haleluya. Maana imefika wakati sasa mpaka tunaanza kusema kwamba watu wanataka mafanikio tu. Mafanikio tunatakiwa tuwe nayo, lakini yana kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ya kwanza, utakatifu. Utakatifu. Mambo ya Walawi 19 mstari wa kwanza na wa pili.
Walawi.
19 1 na 2. Anasema Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu Ni mtakatifu. Mungu anataka tuwe watakatifu. Manake usipokuwa mtakatifu, ukisema unaomba kumpelekea mahitaji yako, hizo habari yeye hazielewi. Hatazisikia na kuzijibu kama mimi ni mtakatifu. Tukisema mtakatifu, manake tunaongelea mtu ambaye ni mwenye haki, hatendi dhambi. Amina. Maana kinyume cha utakatifu ni kutenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Lakini Petro naye kwenye kizazi chao cha kina Petro sasa naye akasema, Petro wa kwanza 1. Petro wa kwanza 1:15 mpaka 16.
Kwanza
1:15 16 anasemaje?
anasema Petro wa kwanza 1:15-16 anasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Aliwa. Mtu amefikiri kwamba mlokole huyu wa miaka hii anafikiri kwamba dhambi sasa hivi watu wamezitenganisha. Yaani kuna nyingine zimeonekana ni sio dhambi, ila dhambi imebaki ni uzinzi. Kwa hiyo mtu asipozini yeye anaona yani yeye mbinguni moja kwa moja. Kumbe kutokuzini ni swala dogo sana yani. Bwana asifiwe sana. Alafu dhambi nyingine inayoonekana ni dhambi, ulevi. Yaani hapo walokole hapo kwenye uzinzi na ulevi hapo unaweza hapo uwakuti walokole. Lakini walokole hawa hawa dhambi zilizobaki wamo. Ila hizo kwao sio dhambi. Hasa hizo dhambi hizo hizo unazoziona sio dhambi ndo zinanifanya zinakufanya maombi yangu yasijibiwe. Hizo hizo. Unajua mwimbaji mmoja alikuwa wa Kigoma, sio alikuwa anaitwa sio Onesimo. Alisema dhambi ndogo ndogo ndo zinazoua watu wengi. Yaani kama akatoa mfano ukafanana na simba na mbu. Simba ni mnyama mkali sana. Na kweli ukikutana naye kama ana njaa umeondoka. Labda kwa jina la nani? La Yesu. Haleluya. Lakini sasa ukipiga tathmini ya mwaka mzima kwa vifo vya wanadamu waliouawa na simba na waliouawa na mbu kwa malaria, wapi ni wengi? Kumbe dhambi ndogo ndio inaua, ndio inafanya maombi yangu yasijibiwe. Hiyo hiyo ambaye mimi naiona ni ndogo hii. Haleluya. Kwa hiyo dhambi wapendwa zipo nyingi, lakini dhambi zote mbele za Mungu yeye anasema ni nini? Zote ni dhambi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na dhambi Mungu hawezi kukusikia, kunisikia kwa wakati mimi natenda dhambi. Haijalishi wewe unaiona ni ndogo, yeye kwake ni dhambi. Nikisengenya ni dhambi. Nikisema uongo ni dhambi. Nisipotii sheria ambayo tumewekeana sisi hapa. Kuna wengine anasema kwani hiyo imeandikwa kwenye Biblia? Mpendwa, Mungu ametuambia hivi kwenye Mathayo. Anasema wakutanikapo wawili watatu kwa jina langu. Kwani sisi hapa tumekutanika kwa jina la nani? La Yesu, si ndio? Ili tuifanye kazi ya Mungu, tumwabudu hapa. Kwa hiyo wakutanikapo wawili watatu, yani kuanzia wawili na kuendelea kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hawa watu Mungu anawaheshimu, na wakikaa pamoja wakasema kanisa letu tutakuwa na 1, 2, 3. Hayo mambo hayajaandikwa hapa, lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu ameandika. Kwa hiyo usipoyafuata hayo, Mungu anakuhesabia dhambi ile ile. Haleluya. Kwa sababu tukisema hapa tutafute kwamba aliyesema Sunday school ni saa 3, mbona haijaandikwa? Lakini Sunday school walikaa watakatifu wa Mungu wakasema ifanyike saa fulani. Na hapa tunaweza tukaamua kabisa ibada yetu itaenda muda fulani. Hiyo tukishaipanga na ikapita katikati yetu, kwa Mungu hiyo ni neno liko hapa. Kwa hiyo usipolifuata hilo ni dhambi. Hivyo unanielewa vizuri? Kuchelewa. Yesu asifiwe sana. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:4 mpaka 5. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:4 mpaka 5.
Inasema, kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Amina. Oh.
Nanyi mnajua ya kuwa Yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake.
Amen. Amen. Dhambi ni nini wapendwa? Ni uasi. Kumbe unapotenda dhambi yoyote umemwasi Mungu. Yoyote dhambi umemwasi Mungu. Yeye anasema dhambi ni uasi. Na pengine ukasema kwamba mimi haiwezekani. Yaani dhambi hii tu ya kuchelewa ije ifanane na mtu amemkata mtu shingo. Mungu yeye anasema dhambi zote ni nini? Ni dhambi. Haleluya. Soma Yakobo 3:4. Kwa maana huyu aliyesema kwamba usiibe ndo aliyesema kwamba usizini. Huyo huyo Mungu. Huyo huyo aliyesema kwamba usiibe ndo aliyesema kwamba usizini. Kwa hiyo yeye huyo huyo ndo hakuna ndogo wala kubwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Takunyosha mkono unampiga mkeo kofi. Unasema kwamba sisi ni mwili mmoja. Alafu unampiga kofi. Unasema hizi zinaishia tu humu ndani. We ni dhambi hiyo. Hiyo ni dhambi. Haleluya. Kwa hiyo dhambi ni dhambi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tu haya yote tunaongelea kwa sababu ya nini? Mungu anasema ili maombi yetu yajibiwe lazima tuwe watakatifu. Utakatifu una gharama. Kuna kujitenga, kuna kujikana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukitaka kujua kwamba Mungu atenganishi dhambi, nifungulie Ufunuo. Ufunuo 21. Nasoma mstari wa 8. Ufunuo 21:8.
Ufunuo 21:8. Inasema,
Sikiliza vizuri.
Ufunuo 21:8 inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Hapo kuna uuaji, kuna uzinzi, kuna uchawi. Si ndio zinaonekana ni dhambi kubwa hizo? Lakini amesema na waongo na umo umo kwenye tanuru, umo umo kwenye ziwa la moto wote. Abagui kwamba huu uongo huu ni mdogo kuliko uzinzi, ni mdogo kuliko uchawi, manake yeye kwake dhambi zote ni dhambi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tusitende dhambi, tuwe watakatifu. Haleluya. Hapo tutakapomuita Baba katika jina la Yesu, kila goti litapigwa mbinguni. Alafu atasikiliza hiyo sauti inatoka kwa mwanangu yupi. Alafu atatupa majibu ya maombi yetu. Bwana asifiwe sana. Kumbe wakati mwingine tunaweza tukawa tunajichelewesha wenyewe. Haleluya. Shida iko hapo. Haya mambo tunayaona ni madogo madogo, haya ni dhambi yanatutesa. Tukishawekeana makubaliano kwamba tufanye jambo fulani, alafu tusipolifanya, hiyo ni dhambi. Hapa viongozi wa sifa mkija mbele, mko wangapi idadi yenu? We Shalom. Viongozi wa sifa mko wangapi? Yaani wote jumla mko 25. Sasa 25 maana yake viongozi, maana wote ambao mnaitikia, mnaimba, mnafanya wote. Lakini asubuhi tunapokujaga hapa kwenye maombi hapa kama leo, ukiwahesabu wako kama 10. Lakini wale 15 wale wako wapi? Mapatano yenu yalikuwa ni nini? Simje kwenye maombi. Amin. Mapatano yetu sisi kama praise tumepatana tuje kwenye maombi asubuhi kabla ya Sunday school. Labda ni saa 1:30, saa 2. Wamekuja 10. Hawa 15, hiyo kutofika kwao hiyo ni dhambi. Yaani unatakiwa utubu kabisa. Haleluya. Na hii ni changamoto kwa sababu kama sijaja, natakiwa kiongozi wangu namjua na namba zake za simu natakiwa niwe nazo. Nimpigie simu nimwambie fulani, mtumishi wa Mungu Bedasto, taarifa na uwezo ule wa kufika leo au kesho sitaweza kwa sababu ya 1 2 3. Hata usipojieleza hayo mambo yako mengine, lakini madamu Mungu sanajua unachokisema kama ni kweli, sitaweza kufika mapema, nitachelewa.
Kwa hiyo ile tayari umeheshimu na utahesabiwa dhambi kwa sababu umeheshimu uongozi wako. Lakini usipotoa taarifa na kufika hujafika, hiyo nayo kwako ni dhambi. Kwa sababu simu unayo, tena unakuta ina bando, salio lipo, hata message tu utumi kuambia wenzako, maanake hiyo ni dhambi ya kwanza, kwanza ya kiburi, afu ya dharau. Haleluya. Alafu sasa ukija, mimi nimepita kwenye makanisa mengi kwa sababu ya kupita kwenye kutokana na kazi yangu. Mara umeenda Rukwa, unatafuta kanisa unaabudu, si ndio? Mara unaenda sijui Nyasa, unatafuta kanisa nako la kuabudu. Kwa hiyo unakuta nimeabudu makanisa mengi. Lakini nakuta mara nyingi haya wakija sasa hapa kwenye sifa, sasa hapa mbele. Hapa mbele. Wanachokifanya, sasa najua hajafanya zoezi. Anawahi kushika maiki. Sasa na hawa wamefanya zoezi lakini mtu ameshika maiki, utamnyang'anya maiki? Kwa hiyo unakuta sisi huku tuko huku mnaimbisha sifa. Shalom hapa anaimba, anaruka ruka mpaka yani hata yani mpaka unamuonea huruma, alafu huku ndani unaona hakuna kitu. Hakuna muunganiko. Lakini simple sana kama watu wakiwa kwenye utaratibu. Maana Roho wa Bwana ndiye anayetuunganisha. Sasa huyu ameshika maiki kule, huyu anaimbisha, anayeitikia ni mwingine ambaye hata kwenye maombi ya kuwepo Roho Mtakatifu taratibu alizowapa yeye hajui, ndiye anayeimbisha. Unajua Roho Mtakatifu mkijipanga vizuri anawapa mpaka na nyimbo. Kwa hiyo ukifika hapa unaweza ukawa umejiandikia wimbo wako nao utaka ukakuta haujauimba, umeimba mwingine. Halafu watu wamekubali vizuri sana ile sifa. Amina wapendwa. Hilo nalo makubaliano ukiyapindua, tukisema tuje Ijumaa au tunasema Ijumaa au Jumapili kama leo tutakuja hapa tukiwa tumefunga masaa 12. Alafu wewe umekuja kabisa vizuri tu ibadani lakini kumbe hujafunga mwenzetu. Hiyo ni dhambi. Mungu anaangalia sana mapatano. Alafu kitu kinachoharibu ubaya wa mapatano, mmoja wenu akikengeuka, mapatano yenu yote Mungu hayapi majibu. Ndio shida ya mapatano, bora uombe peke yako. Haleluya. Mungu atusaidie. Muulize jirani yako kwamba unasikia vizuri? Anasemaje, anasikia? Sasa tusiokuwa na Biblia na sehemu ya kuandika ni changamoto itaendelea, kwa sababu utasoma wapi ili ujikumbushe haya? Amina. Mimi bwana, wakati mimi nilizaliwa Lutheran. Unajua uzuri wa kuandika bwana, mimi ninachoupendeaga kuandika. Labda nije mimi macho yangu yawe nimezeeka sana yameshindwa, ndio nitaacha kuandika. Ila mimi hata hawa wanafundisha nani? Hata nikiingia kwenye ibada ya watoto pale, mimi utanikuta naandika. Kuna kitu Mungu amepitisha kwa yule mtoto. Ndivyo ninavyoamini. Mimi nilikuwa mbishi wa kuokoka, usinione hivi. Alafu Mungu wabishi ndio anawatafutaka. Nilikuwa mbishi. Ndio maana akasema anakuja kutafuta kilichopotea. Mimi ndo nilikuwa mbishi. Kwanza nilikuwa nasoma Biblia vizuri. Alafu ninaweza kuhubiri tofauti na Waluteri mpaka na wachungaji wa Kiluteri. Mpaka walinichukua wanipeleke kwenye kusomea uchungaji kipindi hicho. Kazi yangu ikawa imewazuia. Amina. Nilikuwa nasoma wakinipa nafasi za kuhubiri, ninahubiri vizuri kabisa. Sasa ile wanapokuja watu wanakuja kunihubiria habari za wokovu, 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 mimi nawaambia yani wahubiri vyote, ila wakifika kwenye kipengele kinaitwa ubatizo wa maji mengi, hapo ndo nilikuwa naona yani pepo langu ndo lilikuwa hapo, lilikuwa limenikalia hapo, ndo sitaki kusikia habari hizo tena. Mimi tukawa tumeenda sehemu yani najiunga nao tunaabudu walokole, lakini ukifika kwenye swala linaitwa ubatizo, hapo hatuelewani. Lakini pamoja na kusema hatuelewani, ila wanapofundisha huko moyoni napinga, lakini naandika. Ndio kile kuja kunisaidia mimi. Siku moja Mungu akasema kaa peke yako chumbani. Nikachukua kale kale kadaftari ambako nilikuwa naandika, niliandika mpaka na wokovu. Kuna mchungaji alifundisha mpaka nikasema na amekosa ya kufundisha. Bwana asifiwe sana. Wokovu si ishara tu hizi.
Kumbe sielewi chochote. Sasa na wengine walikuwa wanaogopa hata kunihubiria kwa sababu wakija mimi kwenye mafundisho maandiko haya wanakuta nipo sana, ila kwenye hilo eneo hatari. Tunawafundisha watu wanakuja mpaka wanaotaka kuokoka. Na mimi nipo kwenye mafundisho hayo na nimeandika ila staki. Na mimi sijaokoka. Alafu tunaenda tunamuomba labda mchungaji kama tuko mapolini, maana kuna sehemu tunaenda kwenye mapoli, mnaamua mnaanzisha kanisa huko huko. Sehemu nyingine mnakaa mnaabudu, mnapiga pambio, afu mapolini mle ni nyani tu wanaitikia kule. Nyani wanapiga kelele, wanafurahia utukufu wa Bwana mnavyoimba. Mnaanzisha kanisa. Hii kazi ya Mungu wapendwa, inabidi kujitoa. Haleluya. Sasa siku moja Mungu akasema chukua daftari lako kaa chumbani. Nikachukua. Nilivyofungua tu pap, nikakutana na sehemu ile ile ya ubatizo ambayo sitaki, wa maji mengi. Nikawa nasoma taratibu. Naposoma Roho wa Bwana anaendelea kunifundisha yeye mwenyewe. Napita kifungu hadi kifungu. Nilipomaliza nikalia machozi sana. Nikatubu kwamba kumbe nilikuwa sielewi. Nilikuwa napingana na Mungu. Nilivyoenda kanisani nikaenda kuambia nataka kuokoka na kubatizwa. Ubatizo wa maji mengi ambao nilikuwa naukataa miaka yote. Mimi nilikuwa nawasindikiza mpaka watu, tena mimi ndio kiongozi wa sifa, wanaenda kubatizwa. Ila mimi sibatizwi. Muone shetani alivyomuoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, nini tunachozungumzia hapa ni kwamba ili maombi yajibiwe kuna kanuni. Kanuni ya kwanza tumeona ni nini? Utakatifu. Dhambi usidharau, hakuna dhambi kubwa wala ndogo. Dhambi zote kwa Mungu ni nini? Ni dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukishatenda dhambi, kwa nini maombi yetu yasijibiwe na Mungu? Hayajibiwi kwa sababu mimi sina dhambi. Yeye anahesabu ni dhambi. Hiyo hiyo nayoiona ndogo, yeye anahesabu ni dhambi. Halafu nikisoma Yohana 9:31 inasema twajua kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi. Kumbe wenye dhambi yoyote Mungu hawasikii. Yohana 9:31. Mungu hawasikii wenye dhambi. Sio wenye dhambi ya uzinzi, sio wenye dhambi ya ulevi, wenye dhambi yoyote wakiomba kwa Mungu, hata wangepiga magoti wakagaragara, hata wangechubuka, Mungu hawasikii. Kwa nini hawasikii? Kwenye ulimwengu wa roho, mtu akitenda dhambi yoyote kwa Mungu, yeye anahesabu ni kama umekufa. Kwa hiyo yeye ni Mungu aliye hai, na mtu aliye hai kwa kawaida hana mawasiliano ya kuzungumza na mtu aliyekufa. Sasa Mungu yeye anasema, Biblia inasema ni Mungu aliye hai. Mimi nimetenda dhambi, manake nimekufa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hata nikiomba Mungu asikii chochote, kwa sababu yeye mimi kwake nimekufa. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa, tusitende dhambi. Amina. Yaani tunatakiwa tujitahidi. Petro alisema kuna na kujitahidi kwenye mambo ya Mungu, kwa sababu ni magumu kuishi hapa duniani hapa katikati ya ulimwengu, alafu dhambi utakiwa kutenda. Ndio maana Paulo akasema, yani ingewezekana tulitakiwa tusiwepo sisi hapa, tukaishi huko, yani ukiokoka tu uondoke, pengine tu hata angani huko. Lakini hapa duniani hapa tunachangamana na watu wenye dhambi, wengine ndio ndugu zetu tumezaliwa nao, huwezi kumkimbia, ila tu yale mambo yake ndio utakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kanuni za kujibiwa maombi, utakatifu. Ukitenda dhambi mpendo, hiyo ni mbaya sana, na Mungu hatasikia kwa sababu anahesabu umekufa. Sababu ukisoma Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, Isaya 59:1 na 2 inasemaje?
Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili.
Biblia inasema, tazama Isaya 59:1-2. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu,
Yamewafarikisha.
yamewafalikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia.
Dhambi zenu zinauficha uso wa Bwana, zinafanya asisikie. Amina. Kumbe kinachohitajika sio tu mimi kupiga magoti kuomba asubuhi mpaka jioni, kufunga, kuita jina la Yesu kwamba Mungu naomba 1 2 3. Kumbe cha kwanza kitakachonisaidia ni utakatifu. Amina. Sina dhambi. Ndiyo maana kabla ya kuomba, kumbe natakiwa kutubu, natakiwa kuomba rehema. Biblia inasema Ayubu alikuwa anaomba, anawaombea watoto wake, anatoa sadaka kila siku ya Mungu. Alikuwa akiamka anatoa sadaka kwa Mungu, anasema yamkini huko waliko wanangu wametenda dhambi, wamemkosea Mungu, yamkini ili wasije wakakosa haki zao za maisha ya duniani na ya mbinguni. Yawezekana wamekosa, wametenda dhambi, anatoa sadaka ya kuomba rehema. Kumbe sisi tunatakiwa kuomba rehema. Lakini sasa rehema hiyo, kuomba toba, sio ndo unatenda kosa unalirudia hilo hilo. Wanakukemea unarudia. Unaenda tena unakosea, tena unasema nimeanguka. Sijui wanasemaga sijui shetani amefanyaje? Amenipitia. Anakupitia wewe kila siku nini? Yaani wewe tu ndo unapitiwa na shetani kila siku. Kwanza kwa nini akupitie? Bwana Yesu asifiwe. Akupitie, kwa nini anakupitia? Mimi unajua vijana. Sisi tumepita kwenye vijana, kwenye ujana, si ndio? Tunamalizia malizia ujana. Sasa mimi kijana akiniambia kwamba, yani maana vijana wanaonaga dhambi ngumu ambayo inawashinda kabisa kuishinda, wanaonaga dhambi ngumu ni uzinzi. Biblia imesema kwenye Warumi, soma sura ya 8, anasema hivi: ukishaokoka mwili wako umekufa katika hali ya dhambi. Mwili wako unakufa, ila ni wewe tu jinsi ulivyojiweka weka ufahamu na akili yako. Lakini nataka nikwambie hivi, mimi kwenye ujana huo nimepita, lakini hizo habari hizo ndio maana napata ujasiri wa kumhubiria mtu na kumfundisha na kumuonya, kwa sababu sikuwa nafanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Sikuwa nafanya. Mpaka tunakuwa na vijana wengine watukutu wanabaki wanakushangaa, yani wanakuona wewe ni mshamba wa ajabu kabisa. Kumbe ni wewe jinsi ulivyo, unauchukuliaje wokovu? Hivi umemtafakari vizuri huyu Yesu? Umeutafakari msalaba, umeuvuta hapa mbele? Yaani inapokuja hiyo dhambi na hilo neno ambalo mtu anakuletea, umemvuta Yesu msalabani? Ukaona anavyochuruzika zile damu, amechoma mkuki kwa ajili yako. Alafu huyo anaponiambia nisizini, nazinije? Kwenye Ayubu anasema nawezaje kumtazama msichana? Yaani naanzaje kwanza? Yusufu akiwa kijana akasema, yani mimi nitende dhambi hii ya uzinzi nimkose Mungu? Haiwezekani. Akaona wewe umeshika joo, we mama mke wa Potifa, kwani joo nini? Mimi nitabaki na bukta. Akavua joo akamwachia huyo mbio Yusufu. Anaikimbia dhambi kwa sababu anajua ukitenda dhambi Mungu hata kusikia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa mpendwa, utakatifu ni kanuni moja kubwa sana. Hujaingia kuomba, hakikisha utakatifu unao. Amina. Tunakwenda kanuni ya pili, imani. Ili maombi yetu yajibiwe, lazima tuwe watu wa imani. Lazima tumwamini Yesu kweli kweli. Yaani usiwe mtu wa mashaka mashaka. Yaani Yesu, yani kama vile Yaani kuokoka sio kama tu ni desturi tu fulani hivi, kama ambavyo unatoka form 1 kwenda form 2 kwamba yani ukiisha mwaka lazima niingie. Yaani wokovu, kumwamini Yesu. Imani lazima umwamini Yesu. Bwana asifiwe sana. Imani, unaamini. Haleluya. Na Biblia kwenye Ibrania 11 mstari wa kwanza amesema imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Yaani mambo ambayo bado hayapo yanatarajiwa yatakuwapo. Hayo ukiamini hivyo, hiyo ndio imani. Kwamba Yesu, neno la Bwana linasema siku moja Yesu atakuja kulichukua kanisa. Yaani mimi, manake mimi naishi maisha yangu najua Yesu siku moja yoyote isiyojulikana. Japo hiyo watu wanasema isiyojulikana, lakini hakuna utaratibu wa wewe mtu ni mtakatifu umeokoka alafu eti Yesu siku ya kuja eti usijue, utaijua. Hiyo haitajulikana kwa watu wenye dhambi. Amina. Ishara zitajulikana. Yesu atakuja kutokea lango la mashariki la mbingu. Mkono wako wa mashariki huo utauona, utamuona Yesu, na ishara na dalili zote utazijua kwamba kabisa hapa Yesu anakuja. Hawezi wewe Yesu eti aje akuchukue tu kienyeji kienyeji. Sasa akikuta alitakiwa nikute hapa afu asiponiambia afu akute hapa sipo tena niko kwingine. Mimi lazima nipate taarifa bwana. Mtakatifu wa Mungu. Tunapeana taarifa na Yesu na Mungu wangu. Hakuna utaratibu wa kusema tunavyohubiriana. Wengine wanahubiria watu wanasema kama mwivi kwa mtu ambaye ana dhambi. Atashangaa tu watu wamenyakuliwa, yeye amebaki. Lakini kwa mimi naye nyakuliwa, najua kabisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nitamuona mawinguni. Sio tu atakuja ghafla tu ananinyakua. Nitamuona mawinguni anavyoshuka na tarumbeta na baragumu na malaika. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huyu tunatakiwa kumwamini. Kwa hiyo kumbe kuna wakati hatufanikiwi, kuna wakati maombi yetu hayajibiwi kwa sababu Mungu anatazama imani yako. Kwa sababu imani ni sawa na ufunguo. Amina. Nyumba ni ya kwako. Kama hapa mimi niko ibadani, nimefunga nyumba. Hivi mimi ufunguo ule nikipoteza pale kwenye nyumba, nyumba ni ya kwangu, nitaingia? Siwezi kuingia. Ndio sawa na imani. Una mambo mengi sana Mungu ameahidi kwenye Biblia hii, tunatakiwa tuyaishi, tuyapate. Lakini kama sina ufunguo unaoitwa imani, hayo mambo siyapati. Amina. Mungu ameahidi tunatakiwa kuwa na afya, tusiumwe, si ndio? Lakini unakuta naumwa umwa. Hela zangu ndogo hizo ninazopata tena napeleka na hospitali. Lakini napomuita Yesu, namuita kwa imani, maana huyu ndo mwenye uwezo wa kuponya magonjwa. Biblia inamuita tabibu wa kweli. Unajua tabibu ni zaidi ya daktari. Bwana asifiwe sana. Yaani Yesu ana uwezo wa kuponya, lakini imani yangu inaamini kwa habari ya Yesu kuponya, inaamini kwa habari ya Yesu. Je, ili neno lake linavyoniambia naliamini? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu usipoamini kwanza utakuwa hata ulali. Kwa sababu wachawi wenyewe tena wakijua kabisa we ndo umeokoka, ndo kila siku wanapita hapo hapo kwako. Wanagusa gusa bati, wanakanyaga kanyaga, wanaacha unapiga zako kelele huku, tena ushindwe, tena nimekufahamu. Hey, amniwezi wewe, hayo hayawatishi wale. Bwana asifiwe sana. Ila sasa ukisikia hivyo, ukiwa mtu wa imani na neno la Mungu unalo, unajua kabisa imeandikwa, hakutakuwa na uchawi katika juu ya Israeli wala uganga juu ya Yakobo. Kwa hiyo unasema hapa uchawi kwangu hapa hauwezekani, mimi ndo Israeli katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe pale ndo unavuta blanketi, unajifunika, unalala. Tena unawatamkia, ukiona wanasumbua sumbua tena siku nyingine, imeandikwa mchawi hastahili kuishi.
Natamka mauti juu ya wachawi wote mnaosumbua nyumba yangu kwa jina la Yesu. Utakuja usikie tu watu huko kesho wanasema jamani, mchango wa msiba. Ndio ameshaondoka huko. Lakini ni kwa imani. Kwa hiyo maombi yetu tunayoomba yanafuatana na imani yako ikoje? Haleluya. Nimekwambia Apostle Mwamposa pale anasemaga hivi, watu wako hapa miaka mingi alafu unakuta hawapokei. Imani, utakatifu, imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anasema imani inakuja kwa kulisikia neno la Kristo. Ile Rumi 10:17, Rumi 10:17, imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo ili imani yako ikue, ili imani yako iongezeke, jitahidi sana kuisoma neno, jitahidi sana kuhudhuria ibada, zile sehemu ambazo zinalitaja neno la Mungu ulisikie sikie, linaongeza imani yako. Amina. Lakini wewe tukitoka hapa leo, wengine tunakutanaga hapa Jumapili, si ndio? Sasa hiyo inawezekana kutokana na mazingira yako, lakini huko nyumbani neno la Mungu linaingia kama mwili ambao chakula chake ni hiki cha ugali na wali na nini. Roho yangu, roho yako, chakula chake ni neno. Ninapokula neno naongeza imani ya kumwamini Mungu. Ninaposoma neno hapa kwenye Zaburi, Daudi anasema kwamba sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Mungu. Ninapolisoma lile neno mara kwa mara, naanza kuamini, najenga imani. Kwa hiyo ninapokwenda hata kwa mgonjwa namtamkia hautakufa, utaishi. Kwa hiyo hata kama wachawi wamemwandikia kwamba unakufa kesho, kifo kile kinabatilika. Sasa ibadani kwenyewe hauji, neno usomi, sehemu ambazo neno linasikika sikika haufiki, utapotea. Alafu utafanana tu na watu wa kawaida tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe ukitaka kujua watu wanavyoogopa siku hizi, wewe chukua watu hawajaokoka, alafu uchanganye na walokole, alafu useme hapa sasa hivi kipindi hiki ni cha maswali na majibu. Maana asiyeokoka aulize, mlokole amjibu kwa vifungu vya Biblia. Ukija kugeuka hivi unaweza ukashangaa watu wameshabaki nusu. Wanakimbia majibu. Hawana. Hatusomi Biblia. Na mbaya zaidi wengine Biblia hizo, lakini kuna wengine waliahidi hapa mwaka huu watanunua Biblia. Biblia yenyewe mtu hana. Hivi ulokole wa miaka hii jamani, Mungu atusaidie jamani. Ulokole huu unaenda wapi? Wewe mkulima unaenda shambani unasema kabisa mimi nina eka 3. Hafu una jembe. Kabisa wewe ni mkulima kabisa una jembe. Kwamba unaweza ukaenda shambani ukasimama alafu baadaye ukakuta hapa pameshatifuliwa bila jembe. Kwani hatuna Biblia? Hiyo nayo ni changamoto. Kwa hiyo kati ya dhambi ongeza na hiyo ili uje utubu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa kweli Mungu atusaidie. Na Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Yaani mtu kama huna imani, Mungu mwenyewe anasema unaposita sita hana furaha kabisa na wewe. Ibrania utasoma ile 10:38. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mtu yeyote aliyeokoka anatakiwa maisha yake ni imani. Imani ni ufunguo, nimekwambia imani ni sawa na ATM kadi. Hela ni za kwako, ziko benki. Amina. Lakini unapofika pale kwenye ATM unaweza ukafika mikono mitupu ukatoka na hela unasema ni hela zangu. Mpaka uingize ATM card. Ndio imani. Kwa hiyo ili upate majibu ya maombi yako kwa Mungu, lazima uwe na kitu kinaitwa imani. Muamini Yesu mpendwa. Kwa nini unababaika? Mbona Mungu wetu anaweza? Hayo mambo magumu hayo ametutamkia mwenyewe. Amesema, je, kuna jambo gumu nisiloliweza? Hakuna. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi tunayaona mambo mpaka tunayaona ni magumu, mpaka kuna magonjwa mengine tumeona kabisa kwamba hili Mungu ile aliweza. Hapa ingekuwa malaria afadhali, lakini hii UTI hii nikimbie tu hospitali. Yaani aja hata kutoa sauti moja ya kusema Baba, katika jina la Yesu.
Mimi ni mtoto wako, ulinizaa kwa neno lako, mbegu isiyoharibika. Hujaniumba ili niteseke, hujaniita ili niumwe, umeniita ili nikutumikie. Je, nitatumika nikiwa na shida hii? Nitatumika nikiwa naumwa? Bado nina kiu ya kutumikia na watu wakujue kwamba wewe ndiye Mungu wa kweli. Naomba Mungu niondolee mwiba huu, maana imeandikwa kwenye Zaburi kwamba utatuponya na magonjwa yote na utatutenga mbali na kaburi. Haleluya. Kwa sababu unaamini na kuamini Bwana, kwa sababu umesema tuombe lolote kwa jina lako na utalifanya. Nami naomba kwa jina lako Yesu. Mungu anafanya. Akukute ni mtakatifu, una imani, afu unaomba hivyo, unatamka na neno lako, eti asijibu. Mimi sijawahi kuona. Mpendwa, sijawahi kuona. Niliwahi kuongoza kabila tofauti tofauti wa hapa Tanzania, walokole tofauti tofauti, yani madhehebu tofauti tofauti, wako wanasali mle. Alafu wasiookoka wale tunaita watu wa dini, sijui Lutheran nini nini nini, nao wako momo, na wenyewe wale watakiwa waokoke. Amina. Changamoto hiyo unaiona hiyo. Alafu hilo hilo kanisa hilo lina watu wa mataifa mbalimbali. Kuna wa Nigeria, kuna Wanyarwanda, kuna Warundi, kuna Wakenya, kuna vitaifa vingine nilikuwa sijaweza kuvisikia, viko mle. Ndio mimi nachunga lile kanisa. Nakwambia nilikuwa silali. Yaani mimi ni Biblia na maombi. Mchana nikikaa sehemu hivi, nikija kushtuka nasoma Biblia, na kulikuwa na kipindi cha majibu, maswali na majibu. Mimi ndo wa mwisho wa kuwajibia. Wakisha jibu wote. Sasa nikikosa, nikishindwa mimi atajibu nani? Si ndio hao wasiokoka watadharau? Maana yake hapo nilikuwa mchana nakuta sijala, kumbe imeshafika saa 10. Niko na Biblia, niko na ukimtafuta anapatikana.
Amen.
Nataka nikwambie Mungu ukimtafuta kwa bidii anapatikana. Mungu anapatikana kabisa vizuri tu, tena kwa nguvu. Lakini nataka nikwambie kwa kazi hiyo niliyoifanya, mambo yaliyotokea. Ndio maana mimi huwa nawashangaa sana watu. Mimi ukiniambia, yani mimi kabla hao wakina Mwamposa sijawafahamu, sijui kina nani sijawafahamu, kwamba sijui anaombea maji afu yanaweza akampa mtu akamponya au mafuta. Kabla sijajua hayo, Mungu alinifunulia mwenyewe. Nilikuwa na watu wengine niko Sudani namuombea yuko Tanzania, yani wewe umeleta shida ya ndugu yako Tanzania, watu wamepona mambo makubwa mpaka ukimwi. Sasa ukiniambia mimi kwamba sijui maji sijui ni Freemason, yani nakushangaa, yani nakushangaa kwamba wewe unaponiambia maji ni Freemason kwa sababu nimeyaombea kwa jina la Yesu. Mimi nilikuwa nasema maji haya, haijalishi huko mbali kwenye simu, nabadilisha hayo maji uliyoshika yanakuwa damu ya Yesu na inene mema kwenye maisha yako. Kama ni ugonjwa utoke, kama ni pepo liondoke. Akinywa mtu amefunguliwa. Sasa kwa nini unakataa tu maji? Kwa nini unakataa tu mafuta? Mbona haukatai unapochukua biskuti ile ukasema nabadilisha kuwa mwili wa Yesu? Sio biskuti hiyo, sio biskuti. Ah, ile chemikola sio chemikola hiyo. Sasa maana haya mambo ni kwa imani. Sasa mimi nimeomba kwa imani, naamini Yesu amefanya, amebadilisha kile kitu kimekuwa hiki. Wewe unakuja unaniambia, haya, mbona mimi hivyo unadhania mimi mpaka nimetoka kule kwenye kanisa letu zuri, unalijua? Kanisa letu zuri ya wengine hawalijui, hawajawahi kusali. Unadhani nilitoka kwa sababu gani? Mimi niliwaambia hivi, mnataka mnifafanulie. Kwa nini Efeso 4:11 inaniambia Mungu Yesu aliwaita wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine walimu na wachungaji. Kwa nini aliwaita hao? Hizo huduma tano zifanye kazi kanisani ili kanisa lisonge mbele, liwe na nguvu. Alafu ninyi kwa nini hapa kila siku, yani mtu mnataka tusikie tu neno linaitwa mchungaji. Akisikika mtu anaitwa mtume, anaonekana huyu ni adui kabisa wa dini. Ndio mnifafanulie. Zilipigwa simu mpaka Ikulu. Wanazoea sana. Huyu anaasi dini, anaasi dini.
Kumbe ni dini. Kumbe sio Yesu tunayemtafuta. Basi kumbe hapa mimi hapa nifai. Niabudu mwaka mmoja tu hapo. Bwana asifiwe sana. Mimi bwana, mimi napenda sana tufate neno. Ndio maana kufundisha hizi kanuni. Uziishi zikusaidie. Unajua wewe ni mtumishi mkubwa. Nasikia nyinyi vijana. Hivi mnajua nyinyi ni watumishi wakubwa? Hebu usijidharau. Nataka nikwambie haya unayoyasoma kwa habari ya kina Elia, yani haya tunatakiwa tufanye na sisi. Kwa sababu Mungu aliyewatumia wale ndio huyu huyu tunayemwabudu. Unadhani eti wewe ni wakuja tu kanisani tu ukakalia kiti ikafika saa 6 ukaondoka? Yaani wewe ni mtu mkubwa. Alafu wewe ni mtu wa kumiliki na kutawala. Hayo hizo ni ahadi za Mungu na lazima zitimie. Lakini kama tutatembea kwenye kanuni. Bwana asifiwe sana. Yaani usiogope. Sasa hivi hawa vijana wana sasa hivi kuna yani mpaka wanaishi kama hawana amani. Wanakosa amani kwa sababu gani? Yaani mtu anasoma huku anajua kabisa hakuna ajira. Kazi hadharani kwamba hakuna ajira. Unaona? Sasa hivi wewe hivi unadhani nakwambia hivi, chukua nayo kufundisha haya kayaishi. Alafu utaona kama hamna ajira. Kwani aliye tukimuuliza hapa profesa kwamba hivi nani aliyetafsiri kwamba ajira ni kuajiriwa na serikali alafu wewe unalipwa kamshahara kama mwisho wa mwezi? Ndio ajira hiyo, ndio maana yake. Wewe muite Mungu katika utakatifu kwa imani, alafu mwambie unataka ajira. Mungu ametoa ajira kwenye Biblia. Ukiona anawaagiza akina Adamu wakalime shamba, aliwaambia wakafanye kazi serikalini. Hiyo ni ajira alikuwa anampa Adamu. Bwana asifiwe sana. Kulikuwa na watu ni wafugaji, ajira kwenye Biblia yako sana huo. Wengine wakawa wakasema toshekeni na mishahara yenu, manake hao walikuwa wameajiriwa. Yaani manake ajira sio tu kwamba ukalipwe kamshahara, afu kamshahara kale. Unajua ni tukikwambia sisi ambao tuko serikalini sisi, tukikusimulia kwamba ajira, yani ajira ni utumwa, unajua. Ajira ni utumwa. Yaani mimi niliwahi kusema hivi hivi kwa sababu tu nimebakiza miaka nikihesabu niliyotumika ni mingi kuliko iliyobaki. Tofauti na mimi ajira ningeacha. Mimi na akili ya kutafuta, yani hivi vya ajira hivi, yani ninyi mnahangaika bure. Ajira zipo, muite Bwana. Ukipata mtaji, ala cha kuomba, pata mtaji afu kutana na watu sahihi. Wewe kuna watu wako wanalima mashamba Sumbawanga kule, kila msimu anavuna. Wewe mfanyakazi utamkotia wapi kwanza huyo mtu? Alienda hapa mama juzi hapa, no, hapa yupo, alitoka hapa kidogo anajisikia vibaya. Alienda kuvuna tulilimaka Sumbawanga kule, kuna watu yani akikusimulia hivi, unajua kuna watu kule wanavuna gunia 500. Ameweka pale kabisa, amevuna msimu mmoja. Sasa wewe ndo ajira yako kwamba ubanwi na mtu, una mtaji ndo unasimamia. Hivyo unataka kulima. Yaani kuna watu akilima msimu huu mmoja huu, mwezi wa 11 anavuna mwezi wa 6. Anapanga kabisa, nikivuna msimu huu nanunua gari. Nikivuna msimu huu najenga nyumba. Nikivuna msimu huu, ndio watu wanavyoishi. Lakini mtu akiwa hajaingia kwenye ajira za serikali anaona tena, ndio kama sisi wakituona umevaa na misale ile, anakuona mnapita na gari zile zimeandikwa JWTZ zile, mkipita anasema ai jamaa hawa wana maisha hawa. Sasa wewe ingia humo. Bwana asifiwe sana. Ajira ndio hizo nakwambia. Nazo kutajia hizo. Mwite Bwana akusaidie. Kuna mambo mazuri tu unaweza ukayafanya. Wewe unadhani hapa eti sisi tunahangaika hivi? Unadhani mimi niliwahi kuwa Sumbawanga kule. Kule sehemu moja inaitwa Kirando. Kule mimi niliwahi kuishi kule. Tukajenga kanisa, tulikuwa watu 7. Mimi kwa kweli makanisa nimejenga mengi. Watu 7. Hao watu 7 hao tulijenga lile kanisa, lakini katika 7 wafanyakazi tulikuwa watatu, mimi na huyu mke wangu na mwingine mwalimu mwingine. Sasa sisi unadhani wafanyakazi sisi tunatoa shilingi ngapi? Mshahara wenyewe kwanza unakuwa umeshaukopea. Kama ulikuwa unapata milioni 1, sasa hizi unapata 500,000. 500,000 hiyo ukitoa matumizi ya familia, alafu kanisani unatakiwa utoe mchango wa ujenzi, unaleta 50,000.
Hivi unanielewa wewe unataka ajira? Bwana Yesu asifiwe. Nakufundisha ili upate ufahamu, usiungane na hao. Wewe wa kumwamini ni Yesu tu. Haleluya. Mimi na akili. Mimi hata yani mimi saizi ujasiriamali na uamini sana. Mimi hata binti yangu alipomaliza form 4 nikamwambia, yani hii miezi unayosubiri kwenda 5 hii si mingi. Nenda kashone cherehani. Kwa sababu cherehani mimi ukijua vizuri, mimi nina uwezo wa kukuajiria watu, nikakuwekea pale ukawa na ofisi kubwa. Lakini ukiwa umesoma sheria, hiyo sheria hii kwenye mkoa kuna mwanasheria huyu wa mkoa, kwenye wilaya kuna mwanasheria huyu wa wilaya, ila waliosoma sheria shule moja tu pale wanamaliza 300 nchi nzima. Ndio unanielewa? Ujasiriamali, tafuteni hayo mambo hayo. Ndio maana Majaliwa watu wanamcheka, eti anasema alichokosea ni kwamba usimalize chuo ukaenda VETA. Hapo hapo pabaya. Lakini angeshauri kwenye elimu zetu za chini, form 4 huku form 1 mpaka form 4, form 5 mpaka 6, kuwepo na hizo VETA ili watu wao wanajifunza pia nini mambo ya kitaalamu. Ila sio umalize degree afu eti unakuja kusoma na ni VETA, hiyo nayo tena inakuwa shida. Amina. Mnanisikia vijana jamani? Muamini Mungu, anayo majibu yako. Na hata hivyo ukitafuta ajira kwa haya ninayokufundisha, hiyo ya serikali, kwa utakatifu na imani, unapita katikati ya watu 1000 peke yako unaonekana. Inawezekana kabisa. Amina. Hatukatai kwamba msiajiriwe, mwajiriwe kwa sababu huko nako tunawataka ninyi, ili tukifika tuwakute mtusaidie. Maana kama alivyoimba Abiudi kwamba yani sisi ambao hatuna watu hospitalini siku hizi. Yaani ukifika mpaka utibiwe. Alafu unakuta tatizo lenyewe kumbe ilikuwa ni malaria tu. Umeshtoka asubuhi. Kila nesa anaingia na wakwake. Kila nesa anaingia na mwingine. Wewe uko pale na foleni toka asubuhi umeganda tu pale. Mpaka uje utoke. Alafu unakwenda kukuta majibu wamepima MRDT wanasema negative. Umekula muda wote toka asubuhi. Ndio kwa hiyo na ninyi tunawataka huko, sio kwamba tunataka. Mungu awasaidie pia na huko mwepo. Haleluya. Utakatifu, imani ni kanuni kubwa sana za Mungu, ili tukimuomba tupate. Kuna mtu mmoja mimi aliwahi kuja akaniambia hivi, mke wangu daktari ameniambia hivi, tunatakiwa akatoe mimba. Mimba yenyewe hii ndio mtoto wa kwanza. Katoto ketu kenyeka mimba ka kwanza. Daktari ameshauri tutoe. Kwa sababu gani? Mimba imetunga nje ya uzazi, nje ya mfuko sijui. Nikamwambia, aha, sasa mimba mpaka itunge nje ya mfuko, huyo ni shetani. Yaani hakuna utaratibu wa Mungu. Biblia inasema kwenye Mithali 22:10 kama sio 10:22, anasema baraka ya Bwana utajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Baraka ya Mungu haichanganywi na huzuni. Ukiona tu kuna kakitu kanaonekana kazuri lakini kanahuzunisha, hiyo sio baraka ya Mungu. Nikamwambia sasa subiri twende tuombe. Yaani huyu mama huyu, hii mimba, kwa mimba si unasikia? Toka huko uliko kwako nje ya mfuko. Ingia ndani kunakotakiwa. Kwa sababu imeandikwa katika Israeli hakuna mtu ataka ambaye ataharibu mimba wala kuwa tasa. Mbona ilikuwa akakaa vizuri, hakuna maumivu wala mateso, na mtoto akazaliwa. Ni imani tu. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiongea haya mambo mengine, wengine anataka aone yanatokea, na kweli yanatokea. Mungu tukimuita na anafanya. Sasa mwingine anataka akija mhubiri kama tunaamua kufanya hizi injili za nini, anataka aone mtu mrefu, mnene, amevaa suti, sijui imetoka wapi inang'aa. Anadhani hapo ndo kuna maajabu ya Mungu. Mungu anaangalia imani. Una imani we hivyo hivyo ulivyo, Mungu anataka akutumie hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mzuri nyinyi wapendwa sana, ila tu tukitembea kwenye kanuni. Haleluya. Kwa hiyo anataka tuamini kwamba tunapoomba tunaamini.
Anasema kwenye Yakobo 1 kwamba mtu na aombe kwa imani, akisitasita huyo ni kama nini? Kama merikebu sijui ambayo itapigwa na dhoruba, inayumba yumba, maana una imani. Andika Yakobo 1 hii, Yakobo 1 mstari wa 5 mpaka wa 7. Anasema mtu akiomba na aombe kwa imani, kwa sababu ukiomba kwa mashaka mashaka Mungu hatajibu, anaona wewe una imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mathayo 11:24. Marko 11:24. Anasema mnayoomba aminini kwamba yamekuwa. Imani ni sasa. Hakuna imani ya kusema kwamba itakuwa. Bwana atafanya. Hakuna Bwana atafanya. Huyo sio Mungu wetu tunayemwabudu. Bwana amefanya. Ndio maana nakwambia hivi, pokea kwa jina la Yesu, sio utapokea. Hakuna imani ya hivyo. Bwana asifiwe sana. Simamia hayo, hivyo vifungu vitakusaidia. Hebu tusome Rumi 4. Rumi 4:17.
Rumi 4:17.
Nasemaje?
Biblia inasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
Ya Mungu wetu ana, yani yeye alivyo, anayataja mambo yasiyokuwako kana kwamba yako. Yani yale yeye anachoamini, hayo ambayo ya baadaye yeye anasema yako tayari. Haleluya. Huyo ndio Mungu tunayemwamini. Hiyo ndio imani. Imani ni sasa. Mimi siwezi nikakuombea afu nikasema nenda Mungu atakuponya. Yani ina maana mimi hamna nilichokuombea hapa. Mungu amekuponya. Sasa na wewe unatakiwa uamini Mungu ameniponya. Kwa hiyo sasa kinachofanyika, wewe usiende huku unaangalia kwamba mbona mguu wangu bado umepinda. Hayo ni mashaka. Utapokea. Unatakiwa uamini Mungu ameniponya. Kwa hiyo unapoenda ukiamini hivyo, ukienda huko unavyoendelea utashangaa sijui mguu wenyewe ulinyooka vipi. Unaweza ukanyokea hapo hapo au ukanyoka baadaye, kwa sababu imani yako inaendelea kutenda kazi. Amina. Kwa hiyo ni Mungu anayetenda sasa wakati huu. Amina. Ndio maana Yesu alipofika kwenye, ukisoma ile Yohana 11 mistari ya 38 nafikiri kwenye mpaka na 42 huko na 4 sijui. Yesu alipofika kwenye kaburi la Lazaro, Lazaro aliyekufa akawa siku 4 yuko kaburini. Haleluya. Yesu, Martha anawauliza yuko wapi? Wanasema yuko kaburini siku 4 ananuka. Saizi huwezi kusema eti utamtoa tena. Akamwambia Martha kwamba wewe sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Mungu hana cha kusema eti alishazikwa. Mungu hana cha kusema kwamba kwenye familia yetu sisi hajawahi kutokea mtu akawa fulani. Yaani hizo imani hizo sio imani. Kulikuwa kuna tabia inasema watu wanaokwenda kuwa marais wanatoka kwenye familia fulani. Kwenye familia ya Magufuli kulikuwa na rais. Mbona alitoka? Bwana asifiwe sana. Mungu anachotaka wewe uwe na imani. Inawezekana. Nimepona, nimepona. Nimefunguliwa, nimefunguliwa. Ndio maana ukimwombea mtu unasikia umepona. Nimepona. Nimepona ila nasikia bado hapa. Sasa wewe hapa hujapona. Hapa unapoteza imani, Mungu hawezi kukujibu. Amina. Nasikia hapa wapi? Hizo ni akili za shetani tu. Anakuyumbisha uone kama hujapona, kumbe umeshapona. Inatafutwa tu neno lako la kusema nimepona kwa jina la Yesu.
Amen.
Ili iwe moja kwa moja.
Amina.
Haleluya. Maombi yetu yanahitaji utakatifu na imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana. 3 na 4 ni fupi. Amina. Namba 3 inasema amini, amini na kuheshimu watumishi wa Mungu. Yaani uwaamini, sio hiyo hiyo, sio kuamini huko tuliko toka kwenye imani. Ha. Unatakiwa uamini na kuwaheshimu watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa nini? Unapokuja kwa mfano mtumishi anakuombea. Maana kuna kujiombea wewe unaomba moja kwa moja kwa Mungu, lakini kuna kuombewa. Sasa yeye mwenyewe mtumishi wa Mungu anaweza akawa na imani yake nzuri sana, lakini wewe kwa sababu umwamini yeye, yani unasema unamwamini Yesu, ila yeye mtumishi wa Mungu anayekuombea wewe umwamini, hafu wala huna heshima naye. Nataka nikwambie uweze kuona majibu.
Amina.
Hivyo unanisikia vizuri mtumishi? Tena hapa nisikilize vizuri kwenye hichi kipengele. Usipo waamini watumishi wa Mungu na kuwaheshimu, majibu yako hayatatokea. Unajua kuna mambo mtu anaomba mwenyewe direct, moja kwa moja Mungu anamjibu. Kuna mambo Mungu anakujibu kupitia kwa watumishi wake, makuhani. Amina. Anaona kulingana na imani yako wewe, hicho unachokiomba ni kidogo, hakitafanikiwa, imani yako ni ndogo. Kwa hiyo anataka upitie kwa mtumishi wake ambaye ana imani kubwa, ili kupitia yeye wewe upone. Lakini ikija inakukuta wewe haumwamini na haumheshimu. Kwa hiyo Mungu anasema hivi, yani uwezo ukasema kwamba eti unaniheshimu mimi afu wao unawadharau ukategemea utapata majibu, hiyo hakuna.
Amina.
Nyakati wa pili 20:20. Nyakati wa pili 20:20.
Anasema Nyakati wa pili 20:20 nasema, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakapothibitika.
Ndio. Yes.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Amen.
Amen.
Mungu anasema tukimwamini yeye tunafanyaje? Tunathibitika kwamba kweli sisi ni watoto wake. Ila kwa habari ya kufanikiwa tunatakiwa tuwaamini watu gani? Watumishi wake. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Waheshimu watumishi wa Mungu. Yaani usijikweze. Petro anasema hivi, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ili akukweze kwa wakati wake. Kwa hiyo usije ukaona ukaanza kiburi, ukaona kama umeanza kukua. Hakuna mtu mkubwa kwa mzazi wake. Mama anabaki kuwa mama, baba anabaki kuwa baba. Amina. Kwa hiyo usije, yani jitahidi sana, heshimu. Chukua mfano wa Daudi. Sauli alikuwa anamfanyia mambo mabaya sana Daudi bila sababu yoyote, anatafuta mpaka kumuua. Lakini kitabu cha Wafalme kama sio Samuel kinaeleza, siku moja Sauli aliondoka na jeshi lake wakamuinde Daudi wamuue. Kwenda wakapita kwenye pango. Kwenye pango pale wamelala kama wanajeshi. Sauli mwenyewe yuko mbele na majeshi yake yamelala hapa nyuma. Alafu Daudi akatoka kule na jeshi lake huko akawaona kabla hawajamuona. Alipowaona Daudi akaenda mpaka kwa Sauli. Sauli ametizama mbele, akachukua lile vazi lake, kanzu lile, akakata kanguo kadogo ta. Alafu akamshtua. Bwana wangu, kwa nini unanitafuta kama vile mbwa, si mbwa mwitu, si nini? Amina.
Amen.
Akasema, tazama, kama ningetaka kukuua, ninacho kipande cha vazi lako. Maanake hapa badala ya kukata vazi ningekuchoma mkuki ufe.
Lakini imeandikwa, usimnyoshee masihi wa Bwana kidole. Kwa hiyo siwezi kumuua mtumishi wa Mungu, siwezi. Haleluya.
Amina.
Yule Sauli akasema hivi, kuanzia sasa nimeamini kwamba wewe ni mwenye haki wa Mungu, kwa sababu nilipokutendea mabaya wewe umenitendea mema.
Amen.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo hakutaka kumzuru kwa sababu ni masihi wa Bwana. Kwa hiyo wakati mwingine mtumishi ni binadamu, anaweza akafanya kitendo kingine ukikitazama kibinadamu kikawa kina makosa kwako. Hilo alikufanya wewe kumwinulia kinywa chako. Fumba kinywa. Tena muombee. Tena kama umewaza vibaya kwake, omba rehema kwa Bwana. Hapo ukiomba maombi yako majibu yatafanikiwa. Kwa sababu Mungu alisema hivi, wana wa Israeli hawataoa katika Wafilisti. Musa akaoa Mfilisti. Miriam dada yake na Musa akaleta mambo ya udada kwenye utumishi. Anamwambia Haruni msaidizi wa Musa, ona sasa, eti mtumishi wa Mungu ameoa Mfilisti. Ndio Mungu anaposema hivi. Ukilifuata lile, ukilitazama, si ni kosa lile? Lakini Mungu hilo neno la Miriam likamuudhi. Akasema, kwa hiyo ina maana wewe unamsema vibaya mtumishi wangu. Akampiga ukoma pale pale. Miriam akawa na ukoma. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, Mungu anawaheshimu sana hao watu ambao ameweka wawe vichwa kwa ajili ya kutuongoza. Hao wakina Bishop Oscar ni wa kuwaheshimu. Mafuta yetu, mafanikio yetu, majibu ya maombi yetu yanatokana na wao. Tena Biblia inasema hivi, tunatakiwa kuwaombea kwa sababu wao wanakesha kwa ajili ya roho zetu.
Amina.
Kuna kipindi kule, yani maana yake mashambulizi yangu mimi na wewe hayawi makubwa kama ya kwake, ya Bishop. Bishop pale yeye ikija shambulizi, maana adui alishaahidi shetani, nitampiga mchungaji ili kondoo atawanyike. Kwa hiyo shambulizi lake linakuwa ni kubwa. Kwa hiyo anapambana kulishinda lile shambulizi kwa ajili ya wewe unusurike. Ndio maana Biblia inasema tunatakiwa kuwaombea. Kwa hiyo mpendwa, Mungu anawaheshimu sana hawa watu na sisi tuwaheshimu. Amina.
Amen.
Mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu tu, haijalishi yukoje. Haleluya.
Amina.
Mungu atusaidie.
Amen.
Tusije tukakuta tunatafuta majibu hatuyaoni, kumbe shida iko kwetu wenyewe. Haleluya.
Amina.
Mungu atusaidie. Lingine, toa hoja zenye nguvu zinazoambatana na neno la Mungu. Kanuni ya 5. Unapoomba toa hoja zenye nguvu zinazoambatana na nini? Na neno la Mungu. Hapa panataka nini hapa? Mungu anatuambia kwenye Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni Isaya 40 na ngapi ile? Nataka tutoe hoja zenye nguvu. Sasa hoja zenye nguvu. Bwana asifiwe sana. 43. Yes. Isaya 43. Fungua Isaya 43. Tuitafute hiyo, ina maana. Isaya 43, tafuta mstari huo.
Isaya 43:26.
Yes.
Inasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Kuna nyingine nataka hoja. Toa hoja zenye nguvu. Na ni Isaya hiyo hiyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni hivi, hoja zenye nguvu zikoje? Zinazoambatana na nini? Na neno la Mungu. Umenisikia hapa nilipokuwa namwombea huyu mama ambaye mimba ilikuwa nje ya mfuko? Nilisema hivi, imeandikwa. Ndiyo, naomba hii mimba irudi kwenye mfuko wake. Nini kitaweza kuirudisha? Ni neno la Mungu linalosema katika Israeli hakutakuwa na mtu tasa wala mtu asiye zaa. Amina. Haleluya.
Amen.
Neno, ndio maana tunatakiwa kusoma neno ili tusaidie kuambatanisha kwenye maombi yetu.
Ndio maana Kolosai 3:16 inasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu ili litusaidie wakati wa mahitaji. Bwana asifiwe sana. Hoja zenye nguvu. Anataka nini hapa? Neno lake lionekane kwenye kile unachokisema. Yaani wewe hata kama ungeanza kuomba toka asubuhi mpaka ifike jioni, huko tu Baba, katika jina la Yesu. Maana Mungu anachoangalia sio maombi marefu wala mafupi. Ni mtakatifu, una imani, hoja yako ina nguvu, na mwisho utakayoikuta pale unaomba katika jina la Yesu, itakuwa hoja ya tano hiyo. Itakuwa kanuni ya tano ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa Mungu angalie unaomba muda mrefu, masaa 5. Imani iko, una utakatifu ndani yako, hoja yako hii nalileta neno langu. Maana Biblia inasema kwenye Isaya kwamba mimi nalitazama neno langu ili, sio Isaya, Yeremia, nalitazama neno langu ili nifanyeje? Nilitimize. Kwa hiyo Mungu anachokitazama sio malalamiko na manunguniko yako, anatazama neno lake. Amina.
Amen. Isaya 41:21.
Amina. Isaya 21:41 andika. 41:21 utasoma.
Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo.
Zenye nguvu. Bwana asifiwe sana. Hoja zenye nguvu. Neno unalo. Amina. Baba, katika jina la Yesu, naomba unisaidie ninaposoma nielewe, ninaposoma nifaulu, kwa sababu imeandikwa, tutakuwa vichwa, tutakuwa mikia. Neno lake hilo ndio analolitazama hilo. Amina. Imeandikwa, tutakuwa vichwa, tutakuwa mikia. Na katika Mithali Bwana umesema, mshikeni sana elimu, msimwache aende zake, maana utakuwa uzima wenu. Maneno yake hayo akiyatazama, anakusikiliza na kukujibu. Lakini ukisema Baba, yani mimi pamoja na kukesha kote huku ndo napata hii GPA sio ya ngapi? Kwa kweli Baba, hapa hujanitendea haki. Wewe utaongea mpaka kutakucha, asikia hayo. Anatafuta hoja yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unatafuta mchumba, umesema mke mwema anatoka kwako Bwana. Hilo ni neno lake. Anatazama neno, anaona na mimi Bwana, kwa umri wangu na mwili wangu na uhitaji, natamani wakati huu sasa nipate mke mwema. Amina. Mke anayekujua wewe, anayekupenda, atakayetimiza hatima ya utumishi wangu, ambaye hatakuwa kikwazo kwenye utumishi wangu, ambaye atanisaidia wakati ninapokwama. Maombi mazuri mazuri hayo, lakini kinachoangaliwa ni neno lake. Mke mwema anatoka kwake. Na Mungu umesema tusije tukaoana na Wafilisti, maana hiyo itakuwa tanzi kwetu. Mimi kwa akili zangu naweza nikamuoa Mfilisti akanifanya nisikutumikie. Nataka unipe wewe mke Bwana au mme. Amin. Mungu atatazama neno lake atalitimiza, ndo ahadi yake. Sasa wewe upo pale nasema, Baba, kwa kweli umri huu sasa umeenda. Yaani huna neno hata moja uliosema. Na kama huna neno, tafuta watumishi wa Mungu wengine, si wapo, wapigie simu, waambie hivi neno linalohusu kitu fulani linasemaje, ili wakupe upate cha kusema. Maana Mungu yeye aangalii kwamba hilo neno umelitoa kwa wapi, kwa nani, ila ni la kwake. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kuchagua mke au mme kumtafuta, pamoja na haya unayoyasema, sawa, hoja yenye nguvu ni pamoja na namtaka mke Mungu wa aina fulani, namtaka mme wa aina fulani, sawa. Yule kipofu yule alisema hivi, aliulizwa unataka nini? Akasema nataka kuona.
Akasema ona. Akaona Bartholomayo. Amina. Wewe unatakiwa utaje hoja yenye nguvu. Watu wengine, na hii hapa iko kibinadamu, inaleta shida sana kwenye akili. Mtu anasema sasa nitakuwa kama nampangia Mungu, kumbe ndio shetani anakupotosha kabisa. Hoja yako haina nguvu. Hapa nataka wewe, ndio maana ndoa zinavunjika za watu wameokoka. Wewe unaacha kusema kabisa, mimi Bwana, uhitaji wangu wa huyo mke mwema utakayenipa pia awe mnene, awe maji ya kunde, awe na miguu miembamba au minene, awe hivi na hivi, awe mrefu au mfupi. Hiyo ni hoja yenye nguvu mbele za Mungu. Sasa wewe umeng'ang'ana tu unasema Baba nipe mke, kumbe moyoni unataka mnene. Yeye atakuletea na mwembamba si mke, anakupa. Alafu umeshaoa, akipita mnene unageuka shingo mpaka inataka kukatika. Sasa unaanza kutenda dhambi. Kumbe haya mambo ilitakiwa uyaanze mapema kwenye maombi. Haleluya. Omba, tamka, toa hoja yenye nguvu inayoambatana na neno la Mungu. Haleluya. Mke wa aina gani? Mwenye kazi ipi? Mwenye yukoje? Atakayelinda huduma yangu uliyoweka ndani yangu. Sasa wewe unasema naomba mke, atakupa mke mnene, kumbe unataka mwembamba. Alafu baadaye akipita mwembamba, baadaye tena unaanza kuleta shida. Unaanza tena Baba nisamehe. Unaanza wewe mwenyewe unatoka shetani. Hauna toka shetani, hujafuata kanuni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu unaandika Samueli wa kwanza 11. Samueli wa kwanza 11, 9 mpaka 11. Alafu 19 mpaka 20. Hiyo hiyo Samueli hiyo hiyo. Samueli wa kwanza 11 mstari wa 9 mpaka wa 11, alafu utaruka utasoma wa 19 mpaka wa 20. Hapa Biblia inamuelezea nani? Hoja yenye nguvu. Inamuelezea Hana. Hana yule mke wa Penina. Mke wa nani? Alikuwa Penina ni mke mwenzie, si ndio? Alikuwa nani yule anaitwa? Elikana. Hana alivyokuwa hapati mtoto. Amina. Alivyokuwa hapati. Sasa yeye ukisema mtoto wa kiume inakuwa kama unampangia. Kumbe moyoni unataka wa kiume. Unasema tu mtoto anakupa wa kike. Uko nako pale unasema angekuwa wa kiume, unatenda tena dhambi. Toa hoja yenye nguvu. Ukinipa mtoto wa kiume atatumika madhabahuni pako. Ndio Samueli huyo. Akampa Samueli. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na hoja zenye nguvu zinazofuatana na neno la nani? La Mungu. Bwana asifiwe sana. Nimalizie na hiyo hoja niliyosema ya tano, na ni kanuni ya tano ya mwisho. Omba kwa jina la Yesu. Hiyo ya mwisho. Uombe ndiyo, lakini kwa jina la nani? La Yesu. Bwana asifiwe sana. Naomba awepo mtu afungue Yohana 14. Kwanza Yohana tu hiyo tutasoma, maana iko karibu karibu tu. Yohana 14 13 mpaka 14.
Inasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Tunatakiwa tuombe kwa jina la nani? La Yesu. Tukiomba lolote kwa jina lake, hilo na yeye atafanya nini? Atalifanya. Yohana 15:16.
Anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Atawapa Baba. Mkimwomba lolote lakini kwa jina la nani? Langu mimi Yesu. Amina. Tunatakiwa tuombe, omba yote, chochote unachoomba, ila mwisho ninaomba katika jina la nani? La Yesu. Sawa? Hii andika tusisome Yohana 16:23 24. 16:23 24 Yohana. Hiyo atusome. Bwana asifiwe sana. Maanake tunatakiwa tuombe kwa jina la Yesu. Hiyo Yohana hiyo anasema Hata sasa hampati kwa sababu hamjaomba kwa jina langu. Watu sasa hivi tumerahisisha, tuna yani si kuna kaupepo gani hivi kanakuwa kana yani huku unawezekana umetoka mtakatifu, una imani yako vizuri, halafu ukifika hapa hoja yako umepeleka yenye nguvu, halafu ukifika hapa unaanza, Baba umeomba, sante mtakatifu kwa sababu wewe ni mwema, amen. Sivyo alivyosema tuombe. Watu hivi wao usikilize tena, wao wasikilize sana watumishi wa Mungu wanavyokuwa wengi wanaomba.